Salama, hasa wakati huu ambapo taifa linajitahidi kukabiliana na virusi vya korona.
Akizungumza baada ya kukagua kituo cha treni na kituo cha matatu cha Railways hapa jijini Nairobi, Waziri Macharia amesema serikali itahakikisha kuwa sekta ya uchukuzi wa umma inatii amri ya serikali ya kuhakikisha usafi unazingatiwa kwa ajili ya kupunguza na kuzuia maambukizi ya virusi vya korona.
Ni siku ya nne tangu serikali itangaze kisa cha kwanza cha virusi vya korona nchini. Hatua zimeanza kuchukuliwa na sekta ya uchukuzi wa umma. Waziri wa uchukuzi James Macharia alifanya ukaguzi katika kituo cha treni na kituo cha matatu cha Railways jijini Nairobi kuangalia maandalizi yamefikia wapi katika kuhakikisha usalama wa abiria kiafya.
If ever there was going to be a problem in terms of controlling this virus, the biggest challenge would come from the public transport system.
Kulingana na Macharia, Wakenya wengi wanatumia uchukuzi wa umma kutoka Nairobi kuelekea maeneo tofauti kila siku.
And so we are very keen to make sure that indeed we certify that our public transport system is clean. We are given directives to NTSA. They will be visiting the bus stops. They'll be stopping the buses. And if they're not complying, then their licenses will be withdrawn.
Wakati huo huo, vyama vya uchukuzi kwa matatu na bodaboda vimesema vinaunga mkono agizo la serikali la kupambana na virusi vya korona, ila kuna changamoto.
We request that all SACCOs and transport companies limited, matatus, be given sanitizers by the government for free so that we are able to ensure that all passengers that get into the vehicles have their hands disinfected by these sanitizers, which are not available at the market, and even if you find them, the price is outrageous.
Kweli uliopo kwamba virusi vya korona vipo nchini na ni jukumu la kila mmoja kuhakikisha tunazingatia usafi popote tulipo. Nuru Abdul Aziz, NTV.